Ninaitwa Martha Patrick Delo, mimi ni mwenyekiti wa Montessori Community of Tanzania na tuko hapa kwenye uzinduzi wa programu ya jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi, maendeleo ya awali ya mtoto, tukiwa kama wadau ambao pia tunafanya kazi na watoto. Sisi tunatumia mfumo wa Montessori ambao unamsaidia mtoto kukua sio kielimu tu bali katika maisha. Dr. Maria Montessori alisema ya kwamba hatuwezi kuwakinga watoto wetu na maisha, lakini pia tunaweza tukawaandaa watoto wetu kwa maisha. Na katika darasa la Montessori tunatumia vifaa zaidi kama mnavyoona vifaa vinavyoonekana hapa. Tuna maeneo matano ambayo yanamsaidia kumkuza mtoto na kumwendeleza mtoto katika nyanja zote. Kuna vifaa vya vitendo vya kawaida. Tunaposema vitendo vya kawaida ni vile vitendo yani ambavyo vinafanyika katika maisha yetu ya kila siku. Kwa mfano, kupamba maua, kufagia, kuosha vyombo, kukunja vitambaa. Lakini vitendo hivi vinamsaidiaje mtoto? Kwanza kabisa vinamsaidia mtoto kujitegemea, vinamsaidia mtoto aweze kufanya kazi ye mwenyewe na kuweza kutoa mchango wake na kuwajibika katika maisha yake mwenyewe na katika jumuiya yake. Kwa mfano, hichi kitendo ni kumimina maji, kopo, jagi kwa majagi matatu. Mtoto anajifunza nini hapa? Anajifunza pia vipimo. Hivi hapa ni hesabu. Na hivi pia anapomimina, kitendo cha kufanya hivi na kumimina, tayari ana coordinate movement, ni ukazo, baadaye inamsaidia kuja kuandika, anakuza misuli yake. Lakini pia tuna vitendo vya milango ya fahamu. Kila kitu ulimwenguni ukitaka kujua, tukitaka kujua ulimwengu in detail au tuseme kwa kina, lazima tutumie milango ya kufahamu: kuona, kusikia, kuonja, kunusa. Umeshawahi kufikiria maisha bila kuwa na mlango wote wa fahamu? Maisha ni magumu sana. Kwa hiyo hapa tuna kitendo ambacho inatuonyesha pembe tatu, lakini pembe tatu hizi zimetengeneza vitu mbalimbali. Kwa mfano, limetengeneza umbo hili hapa kama tunavyoliona rhombus, limetengeneza trapezium na limetengeneza pia umbo la pembe sita. Lakini pia vitendo vya milango ya fahamu inatusaidia kugundua kama mtoto ana tatizo. Mtoto anaweza kuwa tumempa kitendo cha kusikiliza, lakini mtoto asikii hiyo sauti. Tutajua kwamba huyu mtoto ana tatizo la kusikia. Kwa hiyo lazima tumpeleke hospitali, na unaona kabisa yule mtoto atakuwa amesaidika kwa namna moja au nyingine kwa kutumia hivi vitendo. Lugha ni ya muhimu mno. Bila lugha hakuna mawasiliano. Kwa hiyo tunamfundisha mtoto pia lugha, kama tunavyoona kwamba hapa hichi kitendo kinatuambia kwamba mawazo yanaweza kuwasilishwa kwa kutumia maneno ya kuandika. Kwa mfano hapa nikiwa nasema simba na mtoto anawaza labda kitu kingine, nikichukua hii hapa, hii ni penseli. Kwa hiyo tayari nimeshamwasilishia kwamba mtoto kwamba nimewasilisha mawazo yangu na yeye amesoma na ameelewa mawazo yangu. Hesabu ni maisha yetu ya kila siku. Utamaduni unatusaidia kujua ulimwengu kwa kina zaidi. Mambo ni mengi katika Montessori. Naomba niwakaribishe katika darasa letu la Montessori, ambao pia tuna vyuo vinatoa walimu wa malezi kwa kutumia mfumo huu, lakini pia tuna madarasa ya awali ambayo yako karibia mikoa yote ya Tanzania ambayo yanafundisha kwa mfumo wa Montessori.
Naitwa Sara Kitereja, mimi ni mkurugenzi wa Montessori Community of Tanzania. Mtoto anayepata mafunzo ya kimontessori amekuwa anapata nafasi kubwa ya kuweza kujitambua na kuongeza ujuzi zaidi na kumpa ujasiri wa kuweza kufanya bora zaidi katika maisha yake. Lakini pia sisi tunafanya kazi na jamii, tunahamasisha zaidi jamii katika utumiaji wa vifaa hivi. Tunafanya kazi na wazazi, walezi, tunahamasisha pia serikali iweze kuweza kuadapt huu mfumo wa ufundishaji ili uweze kusaidia watoto wetu wa Kitanzania kupata uweledi wa jinsi wa kutatua mambo katika masomo yetu.
Kwa majina naitwa Magdalena Telentin, ni mratibu wa Montessori kanda ya Ziwa. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza maswali, ni kwa nini mtoto mdogo wa chini ya miaka 6 tunampa vitu vingi sana kujifunza kwenye mbinu ya Montessori? Sababu ni mojawapo. Mtoto mdogo chini ya miaka 6 amezaliwa na akili sharabifu.
Akili sharabifu ni akili ambayo inamwezesha mtoto kubeba kila kitu ambacho kiko katika mazingira yake bila kazi yoyote. Ujifunzaji wa mtoto mdogo ni rahisi sana kuliko mtu mkubwa. Nitatoa mfano. Mtu mkubwa kujifunza lugha. Kwa mfano mimi leo nisafiri niende China. Ili kujifunza lugha ya Kichina inaweza ikanichukua takriban miaka 2. Lakini ni tofauti sana kwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo utakapompeleka China anaweza akatumia wiki 2 mpaka 3 akawa ameweza kujifunza ile lugha na akaongea. Kwa hiyo inamaanisha uwezo wake wa kubeba vitu au kuvifyonza ni rahisi sana kuliko ule wa mtu mzima. Kwa hiyo ni umri ambao unapaswa kumpa mtoto kila kitu kizuri ambacho kipo katika mazingira. Na tujitahidi sana tunapokuwa tunawalea kuwaweka mbali na vile vitu vibaya, kwa sababu iwe ni vitu vibaya iwe ni vitu vizuri, yule mtoto atabeba vyote. Hana uwezo wa kuchanganua bado kwamba hili ni jema au hili ni baya. Kwa hiyo huu mfumo wa Montessori unamsaidia sana mtoto kumjenga kiroho, kimwili, kiakili pia na hata kiutamaduni, anakuwa na utu.